Namshukuru Mwenyezi Mungu bado amenipa afya na naamini nitakuwa na uhai mrefu wenye baraka na heri tele, na Mwenyezi Mungu atatusaidia madrasa zetu tazimaliza. Baba itokee tu Mwenyezi Mungu akanichukua, nimetangulia mbele ya haki, na naamini hata nikitangulia familia yangu uongozi wangu utamaliza. Kila siku nawaambia uongozi wangu, familia yangu kwamba natamani kwenye kusaidia nikiwa na uwezo nisaidie. Wakati nipo, sikumbuki nilikuwa niko nchi gani, niliamka asubuhi nikamtumia message, nikatuma message katika group la management yangu. Nikamwambia uongozi, jamani wote mpo kwenye group? Wakasema tupo. Nikamwambia mimi naomba sasa hivi katika riziki yangu yote nitakayoingiza 10% itoke ikaende ikasaidie vitu tofauti tofauti. Tena hata nisiulizwe, itoke ikasaidie, lakini isimamiwe vizuri, iwafikie watu. Nikawaambia kwamba naongea na akili zangu timamu, sijalazimishwa, sijafosiwa, nimeamka tu moyo wangu nataka kufanya hivyo. Tunapozungumzia 10%, tafsiri yake ni kwamba nikiingiza milioni 100, milioni 10 yote ikaisaidie. Kwa hiyo vijana wenzangu, sisi kama vijana lazima tuwe mfano bora. Tusiwe mifano ya kukaa kulalamikia watu, kulalamikia viongozi wetu, kulalamikia mashehe wetu, kulalamikia familia zetu. Sisi kama sisi lazima tuwe mfano wa kwanza kuonesha kama je, tunataka watu waishi namna gani. Mimi nashukuru sana mmenipokea. Mapokezi yaliyofanyika jana pale railway pale kituoni hayajawahi kutokea tangia historia hii nchi. Hayajawahi. Mimi pia sija kukutana na mapokezi yale. Ina maana ni baraka kubwa kubwa sana, na katika baraka hizo namuomba Mwenyezi Mungu zisinivimbishe kichwa nikajiona labda mimi ni mtu special sana kuliko mtu yoyote. Naomba Mwenyezi Mungu anibariki, anipe akili timamu, ufahamu wa kuweza kumtambua kila mtu na kumthamini kila mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho. Hii maneno yangu ni watu machache, lakini nawaahidi kabisa, na nafikiri ujenzi kuwa unaendelea, tunaendelea. Mwenyezi Mungu atatubariki, tutamaliza salama. Kesho na kesho kutwa naamini pia wanangu watakuja pia, pengine watasoma hapa, kwa sababu natafuta makazi sasa hivi ya Kigoma, nina nyumba yangu huko huko, nikija nafikia nyumbani. Asante sana.